Viongozi wanatakiwa watulie, wasianze kuwagusa gusa hawa wachezaji. Sasa leo kiongozi ukishasema pale Musa Camara ule mpira ulikuwa unatoka, kwa nini asiuache? Kwani alomleta Camara nani? Umeelewa? Lakini je, ule mpira wewe kwa jicho la nyama unauona unatoka? Yeye alikuwa anauona unatoka. Na msimu mzee wangu, maana jana amezungumza, msione sijazungumza kwa hasira. Kesho ndo nitaongea. Asiongee hivyo vitu, achane navyo. Aongee vitu vingine tu. Aongee vitu vya kujenga. Aongee destructive margin words. Sio constructive margin words, sio destructive margin words. Aongee vitu vya kujenga, sio vya kufanya nini? Vya kubomoa. Kwangu Magoli anatakiwa afanye nini? Atulie. Camara yuko bora sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Club kupoteza mbele ya Young Africans kwa goli 1-0. Tambo zilikuwa nyingi kweli kweli, mwamba alitamba kweli kweli. Leo tumempata GB 64. GB, kwanza nianze kwa kukupa pole.
Asante sana, asante sana. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Nataka kufahamu umeyapokeaje matokeo kama mwamba, lakini pia shabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nalia na Kayoko kwanza. Nalia na Kayoko na wasaidizi wake. Yaani ndo watu wa kwanza wa kulaumiwa. Umeelewa bwana? Na nalia na Kayoko na wasaidizi wake kwa upande upi? Kwa upande wa vitu viwili. Kwanza goli walilotukatalia ndio lilotutoa mchezoni. Alafu pili, aina za penati ambazo walizokuwa wanakataa. Ni penati dhahiri kabisa, dhahiri shairi zilikuwa ni penati tatu. Umeelewa? Kibu Denis kafanywa mbili, Ateba kafanywa penati moja. Yaani ndio vitu ambavyo navolia navyo. Kwanza nalia na Kayoko, pili vile vile nalia na upande wa utawala wetu. Huu sio muda tena wa kuanza kujadili ule mchezo. Ni muda wa kuendelea kuitengeneza timu. Yaani waachane na hizi habari za dabi. Dabi ni vitu vya kawaida sana kutokea. Sisi tushamfunga Yanga mara 4 mara 5 mfululizo miaka 94 huko. Umeelewa? Kwa hiyo anachokifanya ni malipizi. Umeelewa? Kwa hiyo ni tuangalie tutatengenezaje historia mpya nyingine. Lakini ukianza sasa hivi kuanza kuwagusa wachezaji, tuanze mashabiki, tuanze kuwagusa viongozi, tutashindwa kutengeneza timu. Lakini kikubwa tunachotakiwa tuwe katika hali ya utulivu, kuanzia mashabiki, wanachama pamoja na viongozi, pamoja na wachezaji wote tuwe katika hali ya nini? Ya resting position. Ndio tunaweza tukaitengeneza timu, kwa sababu timu tunaitengeneza. Umeelewa bwana? Uwezi ukaibomoa timu afu ukaitengeneza muda huo huo ikakupa kile unachokitarajia. Sawa, kuongea tutaendelea kuongea, tutaendelea kuwasifia wachezaji wetu, lakini kikubwa tunatakiwa tuwe katika hali ya utulivu. Tukifanya masiara tutashindwa kuitengeneza timu, kwa sababu timu sasa hivi iko katika hali nzuri. Yaani ukiangalia mpira sawa uliochezwa jana, alafu kiambua Simba imefungwa, mtu yoyote hawezi kufanya nini, hawezi kuamini. Kwa sababu dakika 15 za kwanza ilitakiwa mechi ile ilikuwa inaisha na goli zaidi ya goli 3. Umeelewa? Yaani Simba alikuwa anashinda, nafasi alopata Ateba, nafasi alopata nani Joshua Mutale. Yaani unaona dhahiri shairi kuna mambo mengine. Sawa, behind the scene uongozi unatakiwa ukae utafakari kwamba nini kinachoendelea mpaka hii hali inafanya nini wachezaji na inawakuta. Lakini na hivi vitu mimi nilishaongea. Kuoa sio kazi, au kumpa mwanamke mimba sio kazi. Kazi kumlea mtoto au kazi kumlea yule mke uliofanya nini uliomlea. Walikuwa hawajanielewa. Umeelewa eh? Yaani kuna vitu wachezaji wanatakiwa waangaliwe. Umeona, uangalizi unatakiwa uwe mkali. Lakini kikubwa hakuna mtu wa kumlaumu. Huwezi ukamlaumu Kijili wala huwezi ukamlaumu nini golikipa Camara. Wengi wanaongea wanadai yule mpira ulikuwa unafanya unatoka. Dabi na mambo mengi, kila siku nawaambiaga. Dabi ina science ya mpira na ina tradition. Umeelewa? Wewe kwa jicho la nyama unaweza ukaona ule mpira ulikuwa unafanya nini? Unatoka. Lakini golikipa je, alikuwa anaona hivyo kama unavyoona wewe? Sijui umeelewa? Na ule mpira mara nyingi Chama anapopiga faulo, muangalie Chama mipira yake huwa inazunguka. Wewe unaweza ukasema mpira ulikuwa unatoka, kumbe ule mpira ulikuwa unafanya nini? Inawezekana ukawa unaingia. Kwa hiyo mwalimu golikipa yeye ndo akupaswa kuulizwa kwamba huu mpira ulikuwa unauonaje. Umeelewa? Kwa sababu tradition ni nyingi sasa hivi, mambo ni mengi. Wewe mwenyewe umeona mpira hujaanza, Kapombe anaingia akapiga mweleko, watoto tukawa tunashangaa huyu Kapombe anaanguka anguka vipi? Umeelewa? Kaanguka yani vibaya. Ilitushtua. Muangalie Kagoma. Zewe alivyofanya nini alivyoumia. Muangalie Hamza Zewe alivyofanya nini alivyoumia. Kwa hiyo vitu vingine tusiwalaumu wachezaji.
Inachotakiwa tuwatulize, sawa eh? Tuangalie kinachoendelea mbele. Timu bado inafanya nini? Bado inatengenezwa.
Kwa upande wa Simba tunaweza tukasema GB 64 Simba walizidiwa mbele ya Young Africans.
Kwa kuzidiwa, wamezidiwa kimchezo kwa sababu Yanga amepata matokeo. Lakini ukija kwenye mpira Simba Yanga, Simba hakutuzidi, tulikuwa half to half. Wao wanashambulia na sisi tunashambulia. Tumetengeneza nafasi takriban 4, tumeshindwa. Yaani bahati tu ya kutumbukiza mpira golini ndio ilikuwa amefanya nini, imekosekana. Lakini kwa mfano kama zile goli mbili za kwanza zingepatikana, unaona fikiri Yanga wangekuwa katika hali gani? Umeelewa? Au zile penalti refa angefunika, Yanga wangekuwa katika hali gani? Kwa hiyo huwezi ukasema Simba kazidiwa. Kuna ile kuzidiwa, kwa mfano kama zile goli 5 unaona kabisa umechezwa mpira, unaona kabisa kwamba Simba kweli amefanya nini? Amezidiwa. Lakini sio goli moja lile la ngao ya hisani au hii goli moja la nini? La jana. Kwanza goli lenyewe kafunga nani? Watu wa Yanga ambao walikuwa kila wakinigusa mimi nawauliza tu, goli lenu kafunga nani? Wanashindwa kujibu. Goli Simba tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo huwezi ukasema Simba amefanya nini, amezidiwa. Ile mechi ni kama sare tu. Na Kayoko ameplay part yake, ndio ameimaliza mechi. Lakini kikubwa watu wa Simba tunatakiwa tutulie, uongozi nao unatakiwa utulie. Sawa eh? Mzee wangu Magoli asiwe na moto. Asiamke na hasira alizokuwa nazo jana. Ni vitu vya kawaida sana. Anatakiwa atulie, wao ndio kuwatuliza wachezaji na kutuliza sisi. Sasa kama wao wanawaka na sisi tukiwaka itakuwaje? Tutashindwa kutengeneza timu, matokeo yake tutazidi kupotea zaidi. Kwa hiyo sio jambo la busara la kumgusa Camara au kumgusa nani Kelvin Kijili. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mzinze si alijifunga timu ya taifa. Lakini sisi ndio tulokuja tulomtuliza Mzinze, anaendelea na maisha. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Maneno haya unafikiri anaweza akamtoa mchezoni Camara?
Anaweza kama ataendelea atamtoa mchezoni Camara. Umeelewa? Kuanzia na Coast tunakuja na Yanga. Umeelewa? Anaweza akamtoa mchezoni ndo akazidi kufanya na tukazidi kumpoteza. Lakini kikubwa wanatakiwa waangalie, watafute solution. Wasimweke kwenye destructive margin, wamweke kwenye constructive margin. Kwa sababu hizi propaganda ndogo ndogo haya, umeelewa, ndizo zilizosababisha mpaka tukampoteza Tochi. Na kipindi kile mimi nilikuwa nawaambia tuko kwenye mapango, tumeiokota Tochi, hawakunielewa. Tunakuja sasa hivi tunaipoteza Tochi, hawakunielewa. Lakini Tochi tulopoteza ni Robertinho. Hivi hivi mdogo mdogo, ilianza hivi hivi, oe kama masiara, matokeo yake mwalimu akaja akafanya nini? Akaja akaondolewa. Kwa hiyo tusiwe na katika propaganda hizi. Umeelewa bwana? Tuangalie thamani ya wachezaji wetu. Ni vitu vya kawaida sana. Tukitaka kujenga timu, tusiangalie matokeo ya dabi. Matokeo ya dabi yana mambo mengi. Hii pati yao hii ndio wanatakiwa waiangalie sana. Kuna kitu gani hao mpaka wanatufunga mara 4 mfululizo? Lakini swala la kusema kuanza kuwagusa wachezaji sasa hivi itakuwa kila siku anitoa huyu weka huyu, toa huyu weka huyu, matokeo yake tunazidi kuiharibu timu.
Bwana Ally Kamwe anasema kwamba mtego wa mwisho siku ya jana umetegua saa 9 usiku, na hii ni kodi anawapa wana Simba. Anasema mnajua kinachoendelea.
Ndio maana nikasema wachezaji wamemaliza pati yao, mashabiki tumemaliza pati yetu, na ndio maana umeona pale. Kikubwa viongozi wanatakiwa waangalie solution, watafute solution. Umeelewa? Siku zote yani kiongozi bora ni yule anayetafuta njia mbadala. Kwa nini? Yani lazima ujitathmini, ujiulize. Kwa nini inatokea hivi? Kwa nini tufungwe mara 4 mfululizo? Mechi 4 mfululizo? Wao sasa ndio wa play part, lakini sio wachezaji. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu traditional unakuta siri nyingi zinakuwa zinafanya nini? Zinavuja. Mnatengeneza mechi lakini mwisho wa siku muda ule ule mnamaliza kutengeneza, siri zishavuja tayari, wenzenu wanajua, wanategua huku, wao wanaweka mitego yao. Yaani wanatengua mitego, wanatega mitego yao. Na ukiona mtego, ukiona bomu limechimbua chini ya ardhi, alafu likagundulika pale kuna bomu, aidha kuna kipimo kimepima au kuna mtu katoa siri, bwana pale kimefikiwa kitu fulani. Hivi sasa hivi wewe nikuache chumbani, mimi nitoke nje huko nifikie kitu, alafu nikwambie nenda kakitafute. Utakipata kwa muda huo huo? Ukiona umeelekea, yani umetoka tu pale pale unaenda unagusa, maana yake kuna kitu behind the scene. Kuna siri imevuja. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajitathmini, waangalie nani, wachunguzane wenyewe kwa wenyewe mule mule ndani. Nani anayevujisha hizi siri mpaka Ally Kamwe anaongea? Na kwa nini Ally Kamwe anaongea maneno haya? Nani anayempa? Ally Kamwe anaongea kabisa kwamba swala la mechi 5, msimu wa mwaka jana aliongea hivyo hivyo, Simba hawezi kushinda mechi zaidi ya 7. Umeelewa? Mwaka huu ameshuka amekwambia mechi 5 na vinatokea vile vile. Kwa nini huyu mtoto kile anachoongea? Yaani Ally Kamwe anakuwa kama anawastua Simba.
Ina maana kwa sasa inabidi kuwa naye makini anachokizungumza.
Viongozi wanatakiwa wajitathmini, wamwangalie huyu mtoto kwa nini anaongea hivi vitu hapo vinatokea vile vile. Kwa nini aseme mtego tumeutegua saa 9? Wamegunduaje huu mtego?
Ili ugundue, yani ugundue mtego, maana yake kuna siri lazima upewe. Kuna kodi umepewa. Huyu anayetoa hii kodi nani? Ndio viongozi wa Simba watakuwa wajitathmini mule mule ndani wao wenyewe. Wachunguzane. Umeelewa? Yaani mule mule ndani. Na hata hao viongozi wa matawi hawa, hivi vikao vya mara kwa mara kuwaita, kuongea nao na kuongea nao mambo ya ndani, kwa sasa wanatakiwa wa stop. Kwa sababu hata humu kwenye matawi hatuelewani humu. Tunatakiwa tuchunguzane vile vile. Ndani ya matawi ya Simba sasa hivi kuna watu wameingia, sio watu wa Simba. Na wanaitwa kwenye vikao vya mara kwa mara, wanashirikishwa. Umeelewa? Sasa hivi kikao unaweza mkashangaa mkafanya kikao leo. Kikao kimefanyika saa 10 mpaka saa 1 ile. Mkishatoka tayari vitu tulivyozungumza kwenye kikao tayari nje vishafanya nini? Vishazagaa. Ina maana kuna vitu kutoka kwenye matawi kuingia wapi? Kuingia kwenye uongozi, na wale wale viongozi wenyewe mule mule ndani kuna watu nao vile vile wanavujisha nini? Wanavujisha siri ya kambi. Na ndio maana Ally Kamwe, wewe jiulize Ally Kamwe anapata wapi? Kakwambia Simba ishindi mechi 5 mfululizo. Kweli tumekuja mechi ya 5 tumesuruhu na Coast. Anakwambia mtego tushautegua saa 9 usiku. Kajuaje kama kulikuwa na mtego? Mtego ni siri. Umeelewa? Mtego ni technical nini? Technical secret. Sasa hii technical secret Ally Kamwe ameijuaje mpaka azungumze kwamba hii technical secret tumeitegua saa 9 usiku? Ina maana aliambiwa hapa kuna 1 2 3, fanyeni hichi, fanyeni hichi, fanyeni hichi. Ndio anachokifanya Yanga. Yanga uwezo wa kuifunga Simba. Ina maana slogan ya Simba nguvu moja bado haijarudi kwenye utawala pamoja na wanachama. Lakini wachezaji tutawatupia mizigo kila siku. Tutawatupia mizigo bure. Tutafukuza kila mtu pale. Umeelewa?
GB 64, kumekuwa na malalamiko mengi yakienda kwa Kayoko, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya malalamiko kwenda kwa Camara. Nataka kujua wewe kwako, upande wako, ni upande wa wachezaji, benchi la ufundi au viongozi wa Simba?
Nakwambiaje mimi hakuna mchezaji ninayemgusa. Wachezaji wamejituma 90%. Wamefanya kazi yao. Umeelewa? Wachezaji wameifanya kazi yao. Leo utamlaumu Ateba pale kwa nini hakupiga, ametaka kumpiga chenga Diarra. Lakini je, miguu yake ilikuwa iko vizuri? Leo utamlaumu Joshua Mutale kwa nini amepiga, amemlenga tena nani? Amemlenga tena Diarra. Lakini je, jicho lake lilikuwa linaonaje? Wewe unaangalia kwa jicho la nyama, jicho la ndani. Ndio maana nikamwambia dabi ina tradition, ina science ya mpira. Kisayansi ya mpira kweli walikosea. Je, kwenye hii tradition wako vizuri? Umeelewa? Utamlaumu Kijili kwenda kufunga lile goli. Je, Kijili alikuwa anajionaje wakati anaenda kufuata ule mpira? Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu wachezaji wa Simba.
Wameplay part yao vizuri kabisa,
Wameplay part yao vizuri. Utawala nao vile vile si ulaumu, ila wajitathmini, wajiangalie. Kwa nini tufungwe mara 4 mfululizo? Na haya mambo anayoongea Ally Kamwe anayapata wapi? Umeelewa? Mimi nilikuwa sitaka kwenda mpirani jana. Mimi nimepigwa simu saa 6 mchana. Umeelewa? Kwamba bwana hii game ngumu. Kila kinachotegwa kinateguliwa. Sasa kinateguliwa na nani? Na bahati nzuri Ally Kamwe kaja kaongea hivyo hivyo. Ina maana sisi wenyewe kuna watu wanaovujisha nini? Wanavujisha siri. Dabi ina mambo mengi sana. Dabi ina gharama kubwa. Umeelewa? Lakini sisi Yanga hajatufunga kimpira. Na ule mfano niloutoa kwamba umeenda siku ya kwanza umeokota embe 5, umeokota embe 2, umeokota embe 1. Jana ilitakiwa Yanga asiokote embe.
lakini kaokota.
Kaokota, lakini embe tulikuwa tumeliokota sisi, tumeenda tumempa. Na embe zingine tulikuwa tumempa bwana Kayoko, bwana tuhifadhie embe zetu. Bwana Kayoko ndo kaenda kagawa embe. Umeelewa? Lakini kiuhalisia watu wa Yanga, mtu wa Yanga mwenye jicho la ndani anayejua mpira anakuambia kabisa timu yetu sisi inaelekea kupotea, Simba inafanya nini? Inainuka. Yaani ndio maana mimi nikawaambia tujwe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Chini. Timu tunayo. Umeelewa? Hakuna aliyetarajia Simba ijijenge ndani ya miezi miwili mitatu tucheze mpira wa namna ile. Umeelewa? Especially katika mechi kubwa, mechi ya dabi. Na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wana experience na dabi, washacheza muda mrefu, wana umri mkubwa. Umeelewa?
Kulinganisha na vijana wetu ambao bado dabi hawajajua. Umeelewa? Ndio kwanza wanazidi kujifunza kuhusu dabi. Mimi naamini mechi inayokuja mambo yatakuwa mazuri, lakini kwanza uongozi ujitathmini. Huyu anayevujisha siri ni nani? Mpaka Ally Kamwe anaongea vitu vya kipumbavu kama hivi. Umeelewa? Lakini mimi sina cha kuwalaumu wachezaji, si ulaumu uongozi, ila uongozi ujitathmini tu kuhusu hili swala. Kwa nini watufunge mara nne hao?
Unadhani Simba Sports Club walinyimwa penalti halali GB 64?
Penalti halali mbili za wazi kabisa. Hata ile iliyowekwa faulo tu ambalo tulopata goli likakataliwa, ile ni penalti. Na kama refa amefanya fair kuitoa nje, alitakiwa atoe umeme, atoe kadi nyekundu. Ukikataa penalti toa nyekundu, lakini unatoa njano afu mpira unautoa nje. Ile ni penalti ndani ya 18. Na ile akibu ya huku nao ni penalti, ya ile ya Ateba ni penalti. Umeelewa? Na goli halina tatizo kwa sababu mpira ukishainuka. Kwa sababu wewe ukitaka kujua kama ile sio offside, Kibu alikuwa na jincha zao, anampa maelekezo. Kamwelekeza nenda kakae wapi. Ila spidi za Kibu kama goli la Ateba na Azam, spidi ya Ateba ilikuwa kubwa kuliko mabeki wa Azam, ndio maana akaonekana Ateba ameotea kwa sababu mpira ulikuwa ushainuka. Ina maana mpira ukishainuka wewe ukikimbia kwa spidi hata ukibaki peke yako sio offside.
Lile goli ilikuwa ni offside?
Goli sio offside, goli ni halali. Mpira ulikuwa tayari ushatoka kwenye mguu wa nani? Ushatoka kwenye mguu wa nani? Wa Jincha Zawa. Tatizo la engo za kamera za Azam hawaonyeshi kama wenzetu wazungu wanavyofanya. Wazungu pale wangekuonyesha yote, view yote, kwamba mpira ushatoka, Kibu huyu hapa, kabla hujatoka mpira huo unatoka, Kibu huyu hapa. Anakwenda slow slow. Lakini wewe umeviona hivyo vitu jana. Kwa hiyo kuna kitu behind the scene. Lakini ile sio offside.
Si offside.
Sio offside. Kibu sio chizi. Yaani foul anapigwa yeye yuko huko. Anaongea anampiga foul. Hapo yeye aende akakae kwenye position nani? Kwenye offside. Offside position kweli inawezekana. Ina maana speed ya Kibu ilikuwa kubwa kuliko wachezaji wa Yanga, kuliko mpira. Kwa sababu ule mpira ule mtoto ameupiga kiufundi, kafanya kuuchop kauinua hivi, chop. Umeenda na speed ya Kibu. Lile ni goli halali kabisa.
Nini kifanyike? Simba hii inaenda kwenye michuano ya kimataifa na malengo yenu ni kuchukua hili kombe. Unadhani kwa Simba hii ambayo mcheza nayo na Young Africans mtakwenda kutimiza malengo yenu GB?
Kikubwa ni kutulia. Yaani mashabiki tunatakiwa tutulie. Na tukitaka kuijenga timu yetu, tukitaka tufanye mazuri mbele, tunachotakiwa mashabiki tutulie, tuutulize uongozi, tuwatulize na nani? Na wachezaji. Sasa mbaya zaidi kinachoniuma mimi, wakati sisi tunahamasishana tutulie, kiongozi ndo anaanza kuongea nini kuhusu masuala ya wachezaji. Umeona sasa? Yaani waelewe kabisa mashabiki wa Simba wa sasa sio mashabiki hao wanaowajua wao. Sisi matokeo ya dabi sisi tumelizika, wala hamna shida. Tutengeneze timu kuelekea nini mashindano ya kimataifa. Na hata mwenendo wa ligi sisi tuko tayari. Umeelewa? Chochote kitachotokea sisi tuko tayari. Viongozi wanatakiwa watulie, wasianze kuwagusa gusa hawa wachezaji. Sasa leo kiongozi ukishasema pale Musa Camara ule mpira ulikuwa unatoka, kwa nini asiuache? Kwani alomleta Camara nani? Umeelewa? Lakini je, ule mpira wewe kwa jicho la nyama unauona unatoka? Yeye alikuwa anauona unatoka? Yeye amelipa, wewe unaangalia kwenye TV umelipa macho goli. Ndio unauona ule mpira unatoka. Yeye kisogo kina macho. Na mechi na tension kubwa na dakika zishaisha. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kisogo ndo kilikuwa kinaangalia goli. Wewe ulikuwa unaangalia, wewe front unaangalia goli. Lakini yeye haoni, yeye anajua mpira unakuja na ule mpira ulikuwa unazunguka. Kwa hiyo alivyoucheza yeye kazi yake kamaliza, mabeki ndo alitakuwa amalize ile shughuli. Umeelewa? Sasa unapomlaumu Camara tayari unamtoa wapi? Unamtoa mchezoni. Unamtoa Camara, haya, unamlaumu Camara, sasa ukimtoa mchezoni anakaa nani? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye nini, kwenye masuala ya mpira. Uongozi watakuwa utulie, na ninamsihi mzee wangu, maana jana amezungumza, msione sijazungumza kwa hasira, kesho ndo nitaongea. Asiongee hivyo vitu, achane navyo. Aongee vitu vingine tu. Aongee vitu vya kujenga. Aongee destructive margin words. Sio constructive margin words, sio destructive margin words. Aongee vitu vya kujenga, sio vya kufanya nini? Vya kubomoa.
Ni sababu ya kukamiwa kushindwa kufunga siku ya jana.
Walimkamia lakini walimshindwa. Ateba walimshindwa. Ateba alikuwa anafanya vitu vyote vya kimpira. Mipira ikija anaweka chini, anashusha chini, anaanza, anaondoka, anaondoka nao. Penati ile ikasababisha. Alikuwa na uhalisia kabisa na alichokiongea.
Isipokuwa amekutana na kadhia ya nini? Kadhia ya kitradition tu. Kwa mfano kama ile Ateba kuachi. Ile alotaka kumpiga chenga Diarra, umeelewa? Ile kuachi. Kweli alikuwa anamaanisha alichokiongea, alikuwa yuko sahihi kabisa. Na ile ni nzuri kwa mchezaji kwa sababu yeye mwenyewe inampa confidence, nilichoongea natakiwa nikakitende. Kwa hiyo tusilaumu, ni vitu vya kawaida tu.
Pointi mbili mmepitwa na watani wenu wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Mbio za ubingwa vipi GB?
Ligi bado mbichi, ligi ni marathon. Yanga atapoteza, Simba ataendelea kupoteza, vitu vya kawaida sana.
Kuna mtu wa kumzuia Young Africans kama mmeshindwa?
Atazuiliwa tu. Kuna game ya pili, kuna game za Azam atacheza, timu nyingi. Na Yanga mechi anayofungwa Yanga wewe hutoizania. Kwani mwaka jana alifungwa na nani? Sina EF. Vitu vya kawaida sana mpaka wakaenda wakaamua wainunue hiyo EF wenyewe. Umeelewa? Hata mwaka juzi kafungwa na EF, kafungwa na Simba. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida.
Maana twende hapa, zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo unaofuata, mchezo mgumu kweli kweli mkiwa away kule na Tanzania Prison.
Ndio hichi ninachozungumza. Tukianza kuongea sana kuhusu wachezaji, kuongea sana kuhusu uongozi, tutajitoa wenyewe mchezoni kuelekea mechi inayofuata Mbeya. Kinachotakiwa ni kuisupport timu, kurelax, ni vitu vya kawaida. Siku zote mimi huwa na waasa watu wa nini? Watu wa mpira. Sio Simba, sio Yanga. Ukitaka maendeleo ya hivi vilabu, kwanza matokeo ya dabi yao yanaishia uwanjani. Sio yarudi mtaani kuja kuleta destructive margin. Umeelewa? Tukitaka kuweka kichwani matokeo ya dabi ndio tuwe tunaenda nayo, tutashindwa kuendelea na ligi, tutashindwa kufanya mazuri huko mbele. Tutaiharibu timu. Kwa hiyo kikubwa, mashabiki wa Simba tutulie. Dabi ni kitu cha kawaida, sisi tulishafunga mara 4 miaka 94, tushafunga zaidi ya mara 5. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Hassan Dalali kipindi cha uongozi wake hajawahi kufungwa na Yanga. Vitu vya kawaida sana. Yaani hakuna hawa wanachokifanya ambacho sisi hatujafanya nini? Hatujakifanya. Kikubwa ni kulinda nini? Kulinda heshima ya historia zetu. Historia zetu zinazidi kufanya nini? Zinazidi kulipizwa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki tunatakiwa tutulie, tutulize uongozi, tutulize na nani? Na wachezaji wetu ili watupe kile kitu tunachofanya nini? Tunachokitarajia. Tusiongee sana kuhusu hii mechi. Tunawapa kiki. Mechi hatujafungwa. Wewe mtu wa Yanga akikuuliza mwambie goli lako kafunga nani? Si umeelewa? Short and clear. Goli kafunga nani? Basi. Hawezi kuongea tena. Wao wenyewe hawana hata furaha.
Wanasema lakini
Waangalie aina ya mpira uliochezwa, waangalie aina ya wachezaji wetu tuliokuwa nao na mpira uliochezwa. Ndio utapata jibu kwamba kunywa mtoli, nyama utazikuta wapi chini. Timu inatengenezwa hii. Bado kuna Mpanzu hajaanza kufanya kazi, kuna Kazumbi naye anafanya nini? Anakuja. Kwa hiyo tutulie. Umeelewa? Tutulie ili tuweze kuwatuliza wachezaji wetu. Tusiwavunje nguvu wala tusiwatoe mchezoni.
wanasema wanaandaa supu kwa hili.
Asa wewe andae supu kwa goli la goli sio lako. Yaani mke wa mwenzio mtafutie kondom, wewe umeona wapi? Yaani mke unajua uso wa kwangu afu ukatafute kondom. Wewe mzinifu.
Maliza basi GB 64, neno lolote ambalo hujazungumza.
Swali la mwisho. GB 64, nilikuuliza swali kwamba dabi huwa lazima iondoke na kichwa cha mtu. Tunaona dusko dusko kwa Camara na Magori. Pengine Magori anaweza Camara akawa mbuzi wa kafara ukiangalia hii situation ambayo inaendelea Magori jana, leo asubuhi.
Ndio hichi ambacho nilichokuwa nakizungumza. Mzee wangu Magoli anatakiwa afanye nini? Atulie. Camara yuko bora sana. Dabi sije kamtoa nini? Ikamtoa mchezoni nini? Ikamtoa mchezoni Camara. Umeelewa? Yeye aachane na hivyo vitu, tu discuss kuhusu mechi inayofuata nini? Inayofuata.
Nikushukuru sana.
Asante sana.